Hatimaye mwanafunzi wa shule ya upili ya Pemwai katika kaunti ya Baringo aliyefariki takriban wiki 2 zilizopita katika kile kilichodaiwa kama utepetevu wa usimamizi wa shule amezikwa nyumbani kwao Mosop, kaunti ya Nandi, huku familia ikitaka serikali kuhakikisha shule zinaimarisha hali ya usalama kwa wanafunzi shuleni. Waliohudhuria mazishi walimsifia mwenda zake Faith Karoney kama mwanafunzi wa bidii na wa maadili mema. Kifo chake kilizua taharuki shuleni huku wanafunzi wakiandamana kulalamikia utepetevu wa wasimamizi wa shule hiyo ya Pemwai. Baadaye shule hiyo ilifungwa kwa ghafla baada ya wanafunzi kusemekana kususia mtihani wakidai kuruhusiwa kuanza kumzika mwenzao kabla ya kuendelea na mitihani.
She was a very hardworking girl, a very jovial, and always a smiling girl. So we were so saddened by her loss.
But our appeal to the government and the Republic of Kenya, led by Professor Magoha, please strengthen our institutions, particularly the security of our children in schools.
Ninashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, kwa sababu ya yeye kutupanguzia machozi na kutupea amani ndani ya mioyo yetu na hata kutupigania vita ambayo ilikuwa ni vigumu sana.